Ligi zimekwisha malizika, michuano mbalimbali ya msimu wa 23-24 tumeshafunga, na sasa kila timu inaingia chaka kuweza kujipanga na msimu unaofuata, na kila mmoja anafahamu kabisa mafanikio ambayo yameweza kutengenezwa na Simba Sports Club katika miaka ya hivi karibuni. Ni mafanikio makubwa kwelikweli, na wameweza kutengeneza jina kubwa kweli barani Afrika. Lakini katika michezo ya ndani, katika ligi za ndani, Simba imeonekana ikifanya vibaya, si kawaida yake ambayo watu wamezoea Simba kuweza kufanya. Sasa kitu kimoja ambacho nataka nikujuze mwana sport, mwana Steam TV, Simba wapo katika hali ya kuweza kupanga safu upya kabisa, na hiki ndicho ambacho nakwenda kukupa ndani ya Steam TV. Fuatana nami mwanzo mwisho uweze kujua ni maeneo gani ambayo Simba Sports Club wanakwenda kuyaboresha ili kuweza kupata kitu kilicho bora kabisa. Katika meza ya uchambuzi ninaye Muniri Duma hapa ambaye atatupitisha ana kwa ana, hatua kwa hatua katika hilo ambalo Simba wanakwenda kulifanya katika msimu wa kujiandaa 24-25. Bwana Muniri Duma, niambie bwana.
Naam. Safi kabisa shamba.
Naona ligi zimekamilika tayari, lakini pia tunaona aliyekuwa bingwa na ambaye alikuwa anawania ubingwa washaanza kuingia chaka ili kuweza kwenda kufanya jambo la hatari kweli kweli.
Naam.
Unadhani Simba ni jambo gani ambalo wanakwenda kulifanya kwa sasa?
Naam. Simba wameingia chaka. Simba wanakwenda kufanya maboresho ya kikosi. Simba wanakwenda kufanya umafia katika idara ya usajili. Hasa ukiangalia kwa siku za hivi karibuni, inasemekana aliyekuwa CEO wa Simba Bwana Magoli ameenda kwenye kamati ya usajili akiungana na Bwana Sudi Mkwabi aliyekuwa mwenyekiti wa rais, aliyekuwa rais wa Simba. Baada ya muda akaritaa, sasa amekabidhiwa rungu kwenye kamati ya usajili. Nafikiri hawa wamba ni mafia kweli kweli. Tukumbuke hawa wamba ndio ambao walimnyakua Larry Bwalya kutoka uwanja wa Airport now, wakati wananchi wakifikiri Larry Bwalya yuko Zambia, Mwamba kamdaka akiwa kipawa pale airport. Nafikiri hawa wamba wanakwenda kufanya umafia kweli kweli. Urejeo wa Crescentius Magori kwenye idara ya usajili ndani ya klabu ya Simba ni tiba kwa Simba, hasa ukitaka kuangalia namna ambavyo amekuwa akifanya siku za hivi karibuni, hasa ukiangalia Simba ile ambayo ilikuwa mafanikio kabla Barbara Gonzalez hajapewa CEO, yeye ndo alipika ile misingi ya Simba bora, yeye ndo alipika misingi ambayo Simba alikwenda kutisha. Nafikiri Mwamba karejea kufanya kazi baada ya kuwa mshauri wa rais wa heshima wa klabu ya Simba kwa muda mrefu. Sasa nafikiri rais wa heshima kaona kuna haja ya Mwamba kwenda kusimama katika idara ya usajili ndani ya Simba baada ya Hans Poppe kufariki siku za nyuma kidogo na Simba kupoteza mvuto kwenye usajili. Naona kaona haja ya Mwamba kufika kwenye idara ya usajili ndani ya Simba.
Yes, hivi ndivyo Muniri Duma anavyohanikiza kwa kusema kuwa tiba ile inakwenda kupatikana sasa ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Toka aondoke Hans Poppe bwana, kumekuwa na mushkeli mbalimbali zinazojitokeza katika uongozi wa Simba Sports Club, na sasa inaonekana kabisa kwamba wapo katika hali ya kwenda kuokoa kile ambacho kilikuwa kimepotea. Kwa hiyo tukiangalia uongozi wa Simba, bwana Mo bosi tajiri kubwa anahitaji kufanya ufumuzi yakinifu kweli kweli.
Na inasemekana ufumuzi wa Simba hautoanzia kwa wachezaji tu. Hii inasemekana huenda ikaanza juu kwenye ngazi za juu. Watu pekee ambao watapona kwenye hili panga ni wale ambao walichaguliwa kwa kura, lakini kama unajiona wewe Simba uliteuliwa, kiti chako kipo pakavu kweli kweli.
Bwana, kwa hiyo
Na kwa sababu ukitaka kuangalia tetesi zinasema Barbara Gonzalez anarudi katika, kwa safari hii inasemekana akirudi katika kitengo tofauti. Mwanzo alikuwa kama CEO ndani ya Simba, lakini safari hii anarejea kama mkurugenzi wa bodi ya klabu ya Simba.
okay, basi ikiwa hivyo unadhani bwana Muniri Duma inawezekana Simba ikarudisha katika makali yake? Kwa sababu ukiangalia wakina Chris Magori kipindi hiki cha Simba kuyumba walikuwa bado wapo kwenye cheni ya uongozi.
Na wanapokuwa wanabadilika kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, unadhani kuna mabadiliko yote ambayo anaweza kaisaidia Simba Sports Club?
Ya, Magoli alikuwa kwenye cheni ya uongozi ya Simba, lakini hakuwa moja kwa moja direct kwenye timu. Magoli alikuwa kama mshauri wa rais wa heshima wa klabu ya Simba, hakuwa mshauri wa Simba kama Simba kama sasa atakapokwenda kuwa kwenye kamati ya usajili. Hasa ukiangalia safari hii kwenye ile kamati ya usajili vipo vichwa vitatu ambavyo vitakwenda kusimama. Ukiangalia Mkwabi kabla hajawa rais wa Simba alikuwa akishirikiana na Hans Poppe, ni mlisi wa Hans Poppe ambaye Hans Poppe alimwachia sumu za kufanya usajili, na pia inasemekana Kassim Dewji naye anakwenda kwenye kamati ya usajili. Kama hawa Wamba atakwenda kuongoza kamati ya usajili ya Simba. Kisha Barbara Gonzalez akirudi kama mkurugenzi wa Simba ndani, mkurugenzi wa bodi ya Simba, nafikiri kuna Simba mpya ambayo inakuja, Simba ambayo itakuwa tishio kwelikweli. Simba ile ambayo ilikuwa kwa Mkapa hatoki mtu inakwenda kutengenezwa upya, na inasemekana kuna wachezaji zaidi ya 6 wa kimataifa ambao wanakwenda kutemwa ndani ya klabu ya Simba. Wapo ambao mikataba imekwisha na wapo ambao watatolewa kwa mkopo. Kwa hiyo kwangu mimi urejeo wa hawa Wamba katika safu ya uongozi ya Simba moja kwa moja, naiona Simba mpya ikija, naona matumaini kwa mashabiki wa Simba yakirejea, naona ile furaha ya Simba ambayo ilipotea kwa msimu ambao wamefanya vibaya kuliko misimu yote ya hivi karibuni ikienda kufutika. Kwa hiyo kwangu mimi naona Simba ikirejea kwenye ubora wake, kama si kwenda kutafuta ubingwa wa ligi kuu msimu ujao, basi watarejea kwenye makali ya msimu ujao.
Kuwa vile vilio ambavyo vilikuwa vikiikumba Simba Sports Club kwa sasa vitakuwa ni basi tena, kwa maana ya kwamba yale mipango pamoja na kila kitu ambacho kinakwenda kufanyika ndani ya Simba Sports Club kinakwenda kuwa ni cha kuleta tija kwelikweli na kuweza kuleta mafanikio makubwa kwelikweli ndani ya klabu ya Simba.
Pia huyu mwamba ndo alileta Luis Miquissone, na pia inasemekana Magoli kwenye ushauri wake anasema Luis Miquissone apewe muda wakati uongozi wa Simba baadhi wanataka Luis Miquissone apewe mkono wa kwaheri.
Yeah.
Wakati huo huo Wilson Onana anatakiwa na Orlando Pirates ya South Africa. Kwa hiyo nafikiri kuna panga ambao utapita kwa wachezaji ambao wa kutumainiwa na kuna panga ambao utapita kwa wachezaji ambao uongozi wao kwa wao kuna vita ya nani abaki nani aondoke. Hasa ukiangalia inasemekana kwa siku za hivi karibuni uongozi wa Simba kuna baadhi wamekuwa wakitaka 10% kwenye usajili. Kwa hiyo kama huyu mwamba ujue Magoli ni kichwa cha bosi. Kwa hiyo ni ngumu sana kupiga kichwa cha bosi. Kuna vitu ambavyo Magoli amekuwa akifanya moja kwa moja imekuwa direct ambapo Mo Dewji anahusika. Ndio maana Mo Dewji wakati usajili unaenda kuanza alisema msimu huu usajili atakwenda kuhusika yeye moja kwa moja. Naona hii ndiyo moja ya njia yeye kwenda kuhusika kwenye usajili wa Simba Sports Club.
Yes, Bwana Mo Dewji naona anaenda kukata ule mzizi wa fitna ambapo watu wengi sana wamekuwa wakilalamika namna gani bwana tajiri anakuwa anajiweka mbali na usajili na kuweza kuwapelekea kuleta wachezaji ambao hawaendani na hadhi ya klabu ya Simba, na sasa ndipo wanaamua sasa kukata ule mzizi wa fitna kwa kuweza kuingia fronti kwenye kupambana kuweza kuiboresha Simba iweze kurudi katika zile sifa ambazo kwa Mkapa hatoki mtu. Na itakumbukwa kuwa msimu wa 24-25 Simba anakwenda kombe la shirikisho ambapo kule anakwenda kuwa giant. Kwa hiyo lazima aweze kujiweka katika misuli iliyo sawia kweli kweli ili kuweza kufanya vyema kabisa. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV, ambapo tulikuwa tukikujuza yale mabadiliko ambayo yanakwenda kufanywa ndani ya klabu ya Simba ambayo yanakwenda kuifanya Simba kuwa mpya kabisa na kuweza kuleta ushindani na ubora wa hali ya juu. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.